Wasichana watatu wenye umri wa miaka 19 walioapa kuwa hawatatengana hata baada ya kugunduliwa kuwa wawili wao walibadilishiwa wazazi baada ya kuzaliwa sasa wametenganishwa. Mama ya mmoja wa wasichana hawa aliamua kuondoka na bintiye halisi Mevis Imbaya hii leo, ikiwa ni wiki moja baada ya matokeo ya DNA kuthibitisha kuwa Mevis ndiye mtoto wake halisi na wala sio Sharon Mathias ambaye amemlea Nairobi kwa miaka 19.
Kioja kilianza mama huyo Angelina Omina alipofika kumchukua bintiye halisi Mevis Imbaya kutoka kwa boma la wazazi halisi wa wenzake ambao ni pacha Sharon Mathias na Melon Lutenyo eneo la Likuyani, Kakamega. Kwa mujibu wa majirani na jamaa za pacha hao, walishangaa kumwona Omina ameandamana na maofisa wa polisi. Mevis Imbaya alikulia Kakamega na aliyemdhania kuwa dadake pacha Sharon Mathias, huku mwenzao Melon Lutenyo akikulia Kangemi, Nairobi, bila kujua Angelina Omina sio mama yake halisi. Kabla ya Omina kufika, familia ya mabinti hao pacha ilikuwa inajiandaa kwenda kukutana na gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya aliyekuwa amewaalika. Omina ambaye ni mfanyibiashara Kangemi anailaumu familia ya pacha hao Sharon na Melon akidai inamshinikiza Mevis ambaye ni bintie halisi kuendelea kuishi na mama wa pacha hao Rosemary Onyango eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, badala ya kurejea Nairobi na kuishi na wazazi wake halisi. Rosemary aliondoka na mabinti hao watatu kwa nia ya kuishi nao wote Kakamega, ikidaiwa hayo ndiyo yalikuwa maafikiano baada ya DNA wiki jana. Ilizichukua familia hizi muda mrefu katika kituo cha polisi mjini Kakamega kumaliza mvutano ulioibuka.
Scenes were created where the three girls felt that they were being traumatized more than they had been traumatized before. They ran to the security for their safety. When they came to us, two of them came to us. The third one had gone with her mother. We did not know that they had gone to seek safety elsewhere, but later on they resurfaced.
Pacha hao Sharon na Melon walikulia katika familia tofauti maeneo tofauti hadi walipokutana kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na kuajabia kufanana kwao ndipo wakaanza kuwasiliana. Matokeo ya uchunguzi wa msambonjeni DNA katika maabara ya Lancet jijini Nairobi wiki iliyopita yaliondoa shaka yoyote iliyokuwepo kuwa wawili hao ni dada tena pacha. Baada ya matokeo hayo, wawili hao pamoja na Mevis walisema watakaa pamoja na yoyote atakayejaribu kuwatenganisha watatoroka nyumbani. Ilibidi familia zikubali waishi pamoja Kakamega. Rose Wangoi, NTV.